Sasa tuangazie habari za fulusi ambapo benki ya Co-operative imeandikisha nyongeza ya asilimia 28 ya faida katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka hadi kufikia shilingi bilioni 18. Hali hii, mtazamaji, imechangiwa na ongezeko la malipo ya riba ya mikopo ambayo iliongezeka kwa asilimia 13 hadi shilingi bilioni 33.2. Taarifa zaidi ni kwenye makala ya Kapu la Biashara.
Benki ya Co-operative iliongeza mikopo kwa wateja kwa asilimia 18.1 hadi shilingi bilioni 462.2. Kiasi hiki kinajumuisha mikopo ya shilingi bilioni 27 zilizotolewa kwa vijana wapatao 500,000 waliodhamiria kuanzisha au kupanua biashara. Kutokana na mikopo hiyo, benki hiyo ilipata faida ya shilingi 33.2 kama riba, huku mali ya benki hiyo ikiongezeka kwa asilimia 7.1 hadi shilingi bilioni 869.5. Kwingineko, kiwango cha mfumuko wa bei huenda kikaongezeka zaidi ya lengo la serikali la asilimia 2.5 hadi kufikia asilimia 7.5 iwapo mapigano katika eneo la Mashariki ya Kati yataendelea. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Kamau Thugge amesema mzozo huo unaathiri bei ya mafuta, huchangia ongezeko la gharama ya bidhaa na huduma.
We've seen that when there was a signing of the MOU between Iran and the US, prices declined quite sharply and quite quickly to even below 70. So yes, I think if the conflict lasts longer, and if oil prices want to go to 110, then it's possible that the headline inflation would exceed or go above the upper end of our target. Not by very much. We expect maybe it could go up to 8%.
Na mwishowe, wafanyabiashara wanaotumia kampuni ya usafirishaji bidhaa ya Maersk wataweza kupokea shehena zao kabla ya kulipa amana kufuatia uzinduzi wa ushirikiano wa kidijitali na kampuni ya Via Service Kenya. Mpango huo unaipa kampuni ya Via Service jukumu la kulipa gharama ya mizigo kwa niaba ya wateja kabla ya kontena kurejeshwa.
Under this partnership is called Via Service Container Solution. It's a solution that helps clearing and forwarding agents, freight forwarders, and shippers. Shippers are exporters and importers to get a waiver for container deposit. Normally, when you are releasing a container from the shipping line, you'd need to put up a cash deposit, which is money which is idle with the shipping line. That money is not benefiting you as a business.